Kwa wanamichezo, unajua ikifika Alhamisi mara nyingi kunakuwa na matukio mengi sana.
Ya kimichezo.
Yanaanzia kuanzia Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili hapo. Kwa hiyo leo pia kuna michezo mingine mingi ukiachia jana, kwa maana ya ligi ilianza rasmi tarehe 15 kwa mchezo wa kwanza kabisa tulishuhudia Geita Gold wakiwa ugenini dhidi ya Ihefu, lakini baadaye pia jana ukacheza mchezo mwingine ambao ulizua sakata kubwa kweli kweli kwenye ligi yetu, na nafikiri image yake haikuwa nzuri sana Kanyefu.
Na kwenye hiyo image haikuwa nzuri, na hiki ambacho tunakizungumza kama image haikuwa nzuri, ndio tunataka kujua kwa nini image haikuwa nzuri. Hapa sasa itabidi utupitishe, ututoe matongotongo ambayo tuko nayo sisi wengine, maana yake mimi hapa mpaka sasa hivi hata sielewi. Kwanza sijawahi kuona timu ikiingiza wachezaji pungufu uwanjani. Moja. Sawa, katika maisha yangu yote sijawahi kuona. Pili, sijawahi kuona mchezo ukichezwa chini ya dakika 20. Sijawahi kuona. Yaani katika maisha yangu mimi. Tangu nimeanza kufuatilia mpira, ninavyoona mpira unavyopigwa, dakika 90 zinavyohesabiwa, maamuzi yanavyochukuliwa. Hiki ambacho kimetokea jana ni nini?
Kilichotokea jana ni kitu ambacho kipo kikanuni kabisa. Kuna incidents nyingi sana zinapotokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Mfano, inawezekana mkaingia wachezaji wote 11 uwanjani, lakini ikatokea fouls ambazo zinamfanya mwamuzi akupeleke nje ya uwanja.
Ndio.
Ikatokea kwenye kadi ambazo zimetolewa mkabakia wachezaji 7, kwa maana ya golikipa na wachezaji mnakuwa 7 idadi yake. Lazima mwamuzi ausimamishe mchezo, yani pale pale. Kwa lakini kwenye kusimamisha mchezo kuna kanuni zitakazokwenda kufuatwa. Lakini inapotokea mchezo kabla hujachezwa, timu imekuja lakini na wachezaji 8 pekee ambao ni 7 uwanjani na golikipa, mchezo unachezwa.
Ndio. Kwamba watu 8 mchezo unaruhusiwa kucheza.
Watu 8, yani watu wakishakuwa 8 uwanjani 7, mchezo unaruhusiwa kuchezwa. Lakini changamoto inakuja ikitokea kuna changamoto, mchezaji kapata majeraha uwanjani na majeraha yanakwenda kumpeleka nje ya uwanja, ni kwamba lazima mwamuzi amalize pambano. Lakini kwenye kumaliza pambano inategemea ikitokea amemaliza pambano na bado mlikuwa suluhu hamjafungana, timu iliyokuwa imekamilika inapewa pointi 3. Yani kwa jana mfano Azam na Tabora United, Azam hata kama mchezo wasingekuwa wamefungana na mchezo ukamalizika vile, Azam wangepewa pointi 3, wangepewa na magoli 3. Lakini kwa sababu Azam walikuwa wameshashinda magoli 4, ikamalizika kwa kuhesabika Azam kashinda goli 4 na pointi 3.
Goli 4.
Lakini ukiangalia kwenye kanuni ni kwamba kwa mfano ilivyotokea jana, ikishatokea wachezaji wakaumia, akaumia mchezaji mmoja, wakabakia 6 uwanjani, mwamuzi anakwenda kumaliza pambano. Ndio ambacho jana kilitokea na mwisho wa siku pambano kumalizika kwa namna ile.
Okay. Meki, kwani ni kitu gani ambacho kimeenda kuiathiri Tabora moja kwa moja kiasi kwamba ikawa lazimu wao kuingiza wachezaji wachache uwanjani mpaka hiki ambacho kimetokea kawakuta?
Kilichotokea, unajua, kabla ya mchezo kuanza asubuhi ilitoka taarifa kwamba wamezuiliwa kufanya usajili wa ndani na nje kutokana na madai ya mchezaji ambaye alipeleka malalamiko kuwadai Kitayosce. Walimvunjia mkataba pasina kuwa na makubaliano. Lakini mwisho wa siku baada ya kile ikatokea wakalipa fedha. Ilikuwa ni jana hiyo hiyo. Baada ya kulipa TFF pia wakajaribu kurejesha mrejesho wa kile kilichotokea, wakaruhusiwa kufanya usajili. Ila sasa kilichokuja kutokea, wachezaji wote wa Tabora United karibia asilimia kubwa, wachezaji wa kigeni karibia 10, hakuna mchezaji ambaye tayari alikuwa ameshaingizwa kwenye system. Kwa hiyo ni kwamba walichelewa. Mchezo unafika kuna wachezaji 8 pekee, lakini wachezaji 8 wanatosha kucheza.
Okay.
Tunafanyeje? Wachezaji wanaingia uwanjani. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilitokea kwenye siku ya jana. Lakini pia mimi nikajaribu kuangalia nikaona kuna changamoto, kuna shida, kuna namna ambavyo TFF kuna namna kuna mkanganyiko kwa maana ya kwamba tayari Tabora United walikuwa wana hiyo changamoto na tayari wako kwenye ratiba na wanajulikana wanacheza lini. Hiyo barua ambayo ilitoka jana nafikiri ilitakiwa kutoka Siku 4, siku 5 kabla, si ndio? Lakini pia kwa Tabora United wenyewe tayari walishapewa barua kwamba kuna mchezaji ambaye anawadai na mnatakiwa kumlipa stahiki zake, lakini wakashindwa kufanya hivyo. Hapo ndo tunapokuja sasa uzembe wa kutimiza majukumu na weledi, timu hizi kuendeshwa pia kishikaji, yani imradi tu timu klabu inaenda, hizo ni changamoto.
Kirafiki.
Lakini mwisho wa siku kuna vitu vingi sana vimekwenda kuleta athari. Kwanza Azam jana walikuwa na tukio lao, waliingia mkataba. Mara nyingi unajua unapo mechi zinachezwa tumezoea kuona kwenye viwanja vikubwa huwa kuna matangazo yanapita pembeni.
Ndio pembeni.
Kwa jana waliingia mkataba na kampuni kwa maana ya jana ndio ilikuwa uzinduzi rasmi. Lakini imagine jana mchezo unamalizika kwa dakika 20 pekee. Mdhamini wa ligi, si umeelewa vizuri? Wadhamini ambao ni binafsi wanaidhamini klabu ya Azam jana hawajapata marriage ya kutosha kwenye mchezo wa jana, kwa sababu tayari walikuwa wamejiandaa, kwa sababu ndio mchezo wa kwanza, tena ni mchezo mkubwa unahusisha klabu kubwa tu Tanzania. Lakini pia kitu kingine, mashabiki ambao kuna wengine wameacha biashara zao wakaamua kuja kufika uwanjani, wamewadisappoint kwa namna moja ama nyingine. Kwa mwisho wa siku ni uzembe kwa mamlaka, lakini pia uzembe mkubwa sana kwa vilabu. Na mwisho wa siku vilabu vinatakiwa kuona namna ambavyo vinaweza kujitengeneza kutokuchukulia poa.
Okay. Hapo kuna sehemu uzembe utakuwa umefanyika hapa Miki. Kwa sababu ukiwa nikifikiria swala la kusajili, wamesajili. Swala kuingiza kwenye mfumo tu, yani kuingiza kwenye mfumo, ama mifumo yetu sio rafiki kwa maana kwamba digitali imetudhidi nguvu.
Yani mimi nachokiona ni uzembe umefanyika. Yani kuna uzembe mkubwa sana.
Kwa nani sasa? Kwa TFF wasimamizi wetu ama kwa timu yenyewe ya Tabora?
Uzembe nauona kwa mamlaka zinazosimamia mpira, lakini pia uzembe nauona kwa klabu, kwa sababu klabu tayari ishapewa taarifa wao wanapaswa kumlipa mchezaji, lakini kama walikaidi ama walipuuza.
Wakati mwingine fedha hazipo Miki.
Ni kweli, lakini unajua kuna wakati unaweza mkafanya negotiation bana, sisi tumeliona na tunaheshimu mkataba wako, lakini tuna uwezo wa kulifanya hili baada ya muda fulani.
Tupe muda.
Binadamu tupe muda, baada ya muda fulani tutalifanya, lakini kwa kuonyesha pia sisi tuna lengo la kuweza kuclear madai yako, sisi tunakupa hiki hapa kama utangulizi, si ndio Lizi? Lakini mwisho wa siku hata hicho pia hakikufanyika, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana. Mi jana nafikiri pia imetoa taswira sio nzuri sana kwa ligi yetu. Mwanzo tu wa ligi kunaanzisha kuna kuwepo na mambo mengi. Imewahi kutokea pia incidents nyingine, ilikuwa ni klabu ya Simba tu, labda nihitaji Simba, kuna kipindi walipaswa kwenda kucheza na Kagera Sugar.
Naam.
Kama una kumbukumbu nzuri nafikiri utakumbuka. Ilikuwa nafikiri 2020 21. Wachezaji wakawa na mafua.
Ndio nakumbuka.
Ilitoka rasmi kwamba Simba hatocheza kwa sababu wachezaji wana mafua. Na ikawa hivyo. Sasa inakuweje leo wale Tabora United inaonekana kuna changamoto imeshatokea. Changamoto inawezekana pande zote mbili wakaona namna gani ambavyo wanaweza kuihandle kuhakikisha wanakwenda kutoa aibu, lakini pia hasara kwa wadhamini ambao tayari wao walikuwa wameshafanya maandalizi yao makubwa kwamba tunahairisha huu mchezo, lakini mchezo utachezwa siku fulani.
Kanuni. Si hapa mmeshatwambia watu 7, mmoja golini, 8 watu wanacheza. Wale walikuwa wanaumwa.
Ndio mwisho.
Wale wa Simba walikuwa ni wagonjwa. Sasa ugonjwa sawa ni tofauti na hiki ambacho kinaelekezwa kwenye kanuni.
Walikuwa wanaumwa wachezaji wote 22.
Hivi nikumbushe kwa ngapi kwanza?
Ilikuwa nafikiri ilikuwa ni wachezaji kama wanne watatu.
Sasa hapa inakuja shida kwamba kikosi kipana, wanaumwa ni wachache. Sasa hapo tunaweka doubt. Lakini kama kikosi kizima kwa ni wagonjwa, hiyo ni kesi nyingine Miki. Kanuni zinatuambia hapa, umenipa kifungu hapa sijui cha 30, sasa sijui kifungu cha ngapi bana.
31.
Cha 30 31 pia. Mwamuzi ataanzisha mchezo katika mazingira ya kwanza kick off au kuendelea na mchezo iwapo kila timu ina wachezaji 11, si ndio? Hiyo ni ya 30. Lakini kama kuna endapo timu itakuwa na wachezaji pungufu ya 7 kabla ya mchezo kuanza au itabakiwa na wachezaji pungufu ya 7 Uwanjani kutokana na wachezaji wake kutoka katika mazingira yasiyoruhusu kuingia mchezoni. Badala yake timu hiyo itakuwa imesababisha mchezo huo kuvunjwa, si ndio? Na mwamuzi, na hivyo timu pinzani itapewa ushindi, na endapo itabainika kuwa hali hiyo imefikia kutokana na udanganyifu au hila yoyote na kuvuruga mchezo huo, basi hatua zitachukuliwa kwa mujibu wa kanuni katika sura ya 4 au sura ya 6 ya kanuni hizi.
Umeona kwenye hilo andiko la sura ya 4 na sura ya 6 bado sasa hivi pia ikienda kwenye kamati watu wakajadili wakaona pia inawezekana hata wale wachezaji walioumia ilikuwa ni sehemu ya kudanganya.
Ndiyo.
Sio, umenielewa vizuri? Kuna kanuni hapo zinaweza zikazingatiwa, inawezekana wakapewa adhabu. Yaani pamoja na yote lakini
Ama kuna kitu kinaendelea hapa, kwa sababu mimi nachoamini mpira wetu wakati mwingine ilikuendelea kuukuza mpira nchini Tanzania, busara zote zinatumika kama ambavyo wanafanya busara katika maeneo mengine.
Hilo ndo ambalo mimi naliangalia.
Au Tabora haitakiwi kuwepo kwenye ramani ya ligi kuu?
Hapana. Nafikiri
Au Tabora hatuipendi? Ama Tabora hakuna mpira?
hapana. Hapana.
Ama Tabora hakuna wapenzi wa mpira?
Wapenzi wapo, ndio maana unaona Kitayosce imepanda na kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni support pia ya mashabiki.
Najaribu kuvaa uhusika watu wa Tabora wanavyojisikia sasa hivi, nakosa majibu.
Kiukweli imewa disappoint sana.
Na ligi ndo imeanza. Imeanza na mambo haya.
Mapema sana.
Unajua mimi nimekaa nimetafakari, naona vitu havilipi. Yaani toka jana taarifa ile naona kama ligi hii na mambo mengi. Mpaka hapa tushaona. Taona mengi sana
Ya, vitu ni vingi na ukijaribu pia yani kuna baadhi ya vitu mi mara nyingi sana nimekuwa nikizungumza. Vilabu vya Simba na Yanga ni kama vimekuwa vikipata favor sana kuliko vilabu vingine.
kuliko vilabu vingine.
Hiyo double standard sasa hiyo haiko sawa.
Yani kunakuwa hakuna double standard kwa sababu kuna matukio kati ya hivi vilabu vimewahi kuyafanya lakini yanazungumzika.
Ila ndugu zetu ndio wanaokuwa tunataka tuongeze thamani ya mpira wetu, hayazungumziki mazito sana.
Hayazungumziki. Kwa hiyo inaweza ikawa pia imewavunja ama imeondolea ile morali pia.
Inawezekana pia disappointment imekuwepo, na jana ukimsikia Pendo Lema namna ambavyo alikuwa anazungumza, wachezaji walichukizwa sana na kitendo, walivunjika moyo, lakini mwisho wa siku ndio mwanzo pia. Unapoanza kwa changamoto wakati mwingine inakupa inakuashia taa nzuri kwa maana ya kuongeza ama kuweza kurekebisha yale ambayo yalikuwa hayako sawa, kuweza kuenenda kwenye njia ambayo ni sahihi.
Yeah. Sawa bana, tunashukuru bana kwa hiyo feedback. Tunaamini watafanyia kazi na busara zitatumika. Mimi nataka nipate feedback bana. Ndugu zangu vipi? Sisi wa Kigoma vipi?
Kigoma, Mashujaa.
Mashujaa tuko hapa.
Bwana, twende kimataifa.
Bana, Mashujaa jana bwana wameweza kushinda.
Miki, muda twende kimataifa.
Sawa, tutaenda. Mashujaa jana, mimi sinajua jana ulikuwa Kagera Sugar ndo maana.
Unaona sasa unacheka nini?
Bana, jana Kagera Sugar anakufa magoli 2-0 Lake Tanganyika, uwanja ukiwa umejaa.
Se. Ndio maana nasema hii ligi
Uwanja kwa nyumi kaka.
Kilichonifurahisha zaidi wale mashabiki wa Mashujaa wanatoa somo kubwa sana.
Ndio. Sisi awe. Lazima mjifunze.
kwenye nini? Kwenye nini?
Namna ambavyo ulikuwa kama uliwahi ulifuatilia mechi ya Simba na Wydad, ile vibe waliokuwa nayo mashabiki, ile crowd waliokuwa nayo mashabiki, ndio wao dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Wakati wameanza kufunga goli, kwa sababu goli walifunga kipindi cha kwanza, Kagera Sugar ni kama walirudi kutaka kujaribu kutengeneza matokeo kuwa sawa, kwa maana ya kusawazisha lile goli, lakini hawakuondoka kwenye mudi yao. Wao walichokuwa wanakiamini na wanachokijua ni mashabiki, ni mchezaji wa namba 12 kutoka kwenye wale wachezaji 11 walioko uwanjani.
Ndio.
Wachezaji wakisikia kile kitu wanaona kabisa tuna nguvu, tuna watu wanatusupport. Wanafunga goli la pili, mchezo unamalizika dakika 90 wamepata goli.
Watu ukula
Kwa
Na ni moja
mgebuka.
hiyo kumbe uchawi ni mdogo tu, kushangilia vibe.
Hivi tu.
Hamna mambo mengine.
Mwanzo mwisho.
Yaani niliona mpaka Kagera Sugar watu wanaenda golini au labda kuna vitu fulani huko vimewekwa.
Kumbe wanajaribu kuangalia angalia vitu kama kuna vitu vinapumua.
Lakini mwisho wa siku ndo hivyo. Watu wamepata matokeo, ni jasho na damu, lakini wamecheza mpira kweli kweli. Kwa hiyo
Mgebuka kaka. Ushakula mchemsho mgebuka we kaka.
Sawa, lakini yote tisa Miki, kwa ndio Mashujaa wameshinda, lakini je, uwezo wao umeuonaje?
Ni mkubwa ndio maana tumeshinda.
Kwa sababu kuna kubahatisha kufunga magoli.
Hamna, hatuzibahatisha wewe.
Unaweza ukabahatisha.
Waulize Mbeya City wanaelewa tulichowafanya wakati wanacheza playoff.
No, wamecheza mchezo mzuri sana.
Wamecheza mchezo mzuri kuliko Kagera Sugar.
Mzuri sana. Yeah.
Sio kwamba wamewazidi tu nani.
Wamecheza vizuri sana. Unajua iko hivi.
Kimbinu unapotokea umepata goli na mshindani wako unamuona anakuja sana kuhakikisha anataka kurudisha goli. Mara nyingi sana watu huwa wanajaribu kukaa nyuma kudefense wasiweze kupata hatari, lakini mwisho wa siku kilichotokea jana hawajaondoka kwenye malengo, kwenye muundo waliokuwa wamejiwekea, shape nzuri sana ya ukabaji, lakini namna ambavyo walikuwa wametengeneza backline yao ilikuwa ni beki, ni eneo ambalo wanahitaji kufanya, na kilichofanyika kiliwapa matokeo, wanapata magoli mawili, lakini wameondoka na clean sheet, lango lao bila kuguswa.
Safi.